A few scriptures written down I would like to speak to you from, and I trust that God will bless our feeble efforts.
Nina maandiko machache yaliyoandikwa ambayo ningetaka kunena nanyi kwayo, na natumaini ya kwamba Mungu atasibariki juhudi zetu dhaifu.
Now, many people has wondered why we are so odd and so noisy.
Sasa watu wengi wameshangaa kwa nini sisi ni watu wa kipekee sana na wenye makelele sana.
You know, this is kind of a different type of a convention than what people are used to seeing.
Najua hii ni aina tofauti ya mkutano kuliko ile watu wamezoea kuona. Na kwa kawaida kila kitu huwa tayari kimepangwa mbeleni, bali tunapohudhuria mikutano hii ambayo nimetunukiwa sasa kwa miaka tangu ilipoanzishwa, ikiwa hatujui kile tutafanya, tunakuja na kujitolea wenyewe.
And usually everything is kind of a cut and dried form. But when we come to these conventions, which has been my privilege now for several years since we first started, if we don't hardly know what we're going to do, we just come and surrender ourselves. That's the only thing that we know to do.
Hilo ndilo jambo tu tunalojua kutenda, naye Mungu hufanya yaliyobakia.
And God does the rest of it. So that makes us a very peculiar acting people.
Kwa hivyo hiyo inatufanya watu wa kipekee sana.
The other day, someone said, you know, you people are really an oddball.
Vimajuzi mtu fulani alisema, wajua ninyi watu ni watu wa kipekee sana. Nami nikasema vema, nakisia ndivyo tulivyo.
And I said, well, I suppose we are. And I remember one of the conventions, Brother Troy was telling me one time of a little German said he received the baptism of the Holy Spirit.
Nami nakumbuka mmoja wa ile mikutano, Ndugu Troy alikuwa akiniambia wakati mmoja juu ya maskini Mjerumani mmoja aliyesema kwamba alikuwa tayari amepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, na siku iliyofuatia dukani alimokuwa akifanya kazi, yeye angeinua mikono yake na kumsifu Bwana na kunena kwa lugha na kuendelea tu sana.
And the next day in the shop where he was working, he would raise his hands and praise the Lord and speak in tongues and just carry on awful. And finally the boss came by and said, Heine, what's the matter with you?
Na hatimaye bosi wake akaja na kusema, Haini, una nini?
He said, oh, I got saved.
Akasema, lo, niliokolewa.
He said, my heart's just overflowing with joy.
Yeye akasema, moyo wangu unabubujika tu kwa furaha. Yeye akasema, vema, bila shaka umekuwa kule chini na kundi lile la wale nati kule chini.
He said, you must have been down with that bunch of nuts down there.
Yeye akasema, naam, Mungu atukuzwe.
He said, yes, glory to God. I said, thank the Lord for the nuts.
Akasema, Bwana ashukuriwe kwa ajili ya hizo nati.
He said,
Akasema, chukua motokaa inayokuja barabarani, akasema, itoe nati zote, huna kitu ila kundi tu la takataka.
you take the automobile coming down the road, said you take all the nuts out of it, you haven't got nothing but a bunch of junk. And that's
Na hiyo tu ni karibu kweli, mnajua.
just about right, you know.
Siku moja huko California nilikuwa nikitembea kwenye barabara za Los Angeles, nikamwona mtu fulani aliyekuwa na maandishi kifuani mwake humu, nayo yalisema, mimi ni mpumbavu wa Kristo.
One day in California, I was going down the streets of Los Angeles. I seen a man had a sign on his breast, and here he said, I am a fool for Christ. And everybody was looking at him, and I noticed him turning around and looking as he passed by.
Na kila mtu alikuwa akimtazama, na nikaona wao waligeuka na kumtazama baada ya kupita, nami nikaona yafaa nifanye kama wengine.
And I thought I'd just follow with the rest of it.
Na kwenye upande mgongoni wake alisema, je, wewe ni mpumbavu wa nani?
And on his back he said, whose fool are you?
Na kisia sisi sote ni wa kuchekesha sisi kwa sisi, mwajua.
I suppose we're all kind of odd one to the other, you know. But, you know, the world gets in such a rut till something different makes it so odd to the people does think it's something's wrong.
Bali wajua, ulimwengu umefuata utaratibu fulani sana, hata jambo fulani tofauti kuonekana la kizembe sana, hata watu wakafikiria ya kwamba kuna kasoro fulani. Kwa kawaida inamlazima Mungu kufanya jambo lisilo la kawaida sana apate kuwarudisha watu kwenye Biblia tena.
And usually God has to do something so unusual to get the people back to the Bible again. I can imagine that Noah was kind of a nut to that scientific age that he lived in, because to prove there was no water in the skies.
Naweza kuwazia ya kwamba Nuhu alikuwa kama nati kwa wakati wa kisayansi alimoishi, kwa sababu wao walikuwa wangethibitisha hapakuwepo maji kule angani, bali Mungu alisema yangekuweko mle.
But God said there would be some there, so Noah preaching and believing that, he become a nut.
Kwa hivyo Nuhu alipohubiri na kuamini hayo akawa nati. Nami nawazia kwamba Musa aliposhuka kwenda Misri, yeye alikuwa nati kwa Farao.
And I'd imagine when Moses went down in Egypt, he was kind of a nut to Pharaoh.
Bali kumbukeni, Farao alikuwa nati kwake pia.
But remember, Pharaoh was a nut to him too.
Kwa hivyo wao tunatambua hayo.
So we realize that even Jesus was considered a heretic.
Hata Yesu alidhaniwa kuwa mzushi. Hiyo ni kweli.
That's right.
Martin Luther alikuwa nati kwa kanisa Katoliki, na John Wesley alikuwa nati kwa Anglikana.
Martin Luther was a nut to the Catholic Church, and John Wesley was a nut to the Anglican. So, you know, it's about time for another nut, don't you think so?
Kwa hivyo mwajua, wakati umekaribia sana wa nati nyingine, sivyo?
But before there could be a nut, you know, there has to be a bolt first to thread to it.
Bali kabla ya kuwa na nati, mwajua, ilibidi kuwe na skrubu kwanza kuifungilia.
So, you know, Noah being a nut, he takes the nut that pulls the bolt, pulls something together and holds something together.
Kwa hivyo mwajua, Nuhu akiwa nati, yeye chukua nati, unavuta skrubu, uvuta kitu pamoja na kukishikamanisha kitu.
So Noah was able to pull all that would believe into the ark out of judgment for being a nut.
Kwa hivyo Nuhu aliweza kuwavuta wote walioamini, akawaingiza safinani, kuwatoa hukumuni kwa kuwa nati.
We find out that Moses pulled the church out of Egypt by being a nut.
Naona ya kwamba Musa aliwavuta kanisa kutoka Misri kwa kuwa nati.
That's right.
Hiyo ni kweli.
I think we need a nut now to pull the bride out of the church.
Nafikiri twahitaji nati sasa kuvuta bibi harusi kutoka kanisani.
We need something now, another.
Tunahitaji kitu fulani sana, nati nyingine. Kwa hivyo sisi ni watu wa kipekee sana.
So we are very odd sort of people, and I thought tonight, if the Lord was willing, I would try to read some scriptures pertaining to this, and would speak to you just a few moments and try to show you why we are such an odd people.
Nami nilifikiri usiku wa leo, Mungu akipenda, ningejaribu kusoma maandiko kuhusu hili. Ningenena nanyi kwa dakika chache tu na kujaribu kuwaonyesheni kwa nini sisi ni watu wa kipekee hivyo.
Hebu na tufungue maandiko sasa katika Wafilipi sura ya 2 na mlango wa kwanza hadi wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Na hebu tusome kwa maana tunaamini neno la Mungu. Na sasa kabla tu hatujasoma, hebu na tuinamishe vichwa vyetu kwa maombi. Baba yetu wa mbinguni mwenye rehema, bila shaka sisi ni watu walioheshimiwa usiku huu kuishi katika wakati huu na kuona mambo tunayoona yakiendelea na kujua ya kwamba wakati umekaribia sana ambapo Yesu atakuja kwa ajili ya kanisa lake. Lo, hilo linaisisimua mioyo yetu Bwana. Na tunapofungua kurasa hizi usiku wa leo, tunaomba ya kwamba utatupa somo kutoka kwa hili fungu, na Roho Mtakatifu afunulie mioyo yetu mambo yanayofaa na yanayompendeza Mungu, kwa maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amin. Mwajua, naamini itawaulizeni kufanya jambo fulani. Mara kwa mara mimi huuliza mambo mageni, na natumaini siwaulizi chochote kigeni sana. Pale tunapoahidi kuitii bendera, sisi sote husimama na bendera inapopita tunasimama ambavyo inatupasa kufanya hivyo, nasi upiga saluti. Nasi tusimameni kwa miguu yetu tunapolisoma neno mkitaka.
2 Corinthians 3.
Wakorintho wa pili 3:6. Naye ndiye alitutosheleza kuwa wahudumu wa Agano Jipya, si wa andiko mbali wa Roho. Kwa maana andiko huwa, mbali Roho huisha. Nasi ikiwa basi huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuwa katika utukufu, hata Waisraeli hawangeweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake. Nao ni utukufu uliokuwa ukibadilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi? Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile iliyobatilika ilikuwa na utukufu, jinsi ama zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa tuna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi. Nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibadilika, ila fikira zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haukufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomapo, utaji huikalia mioyo yao. Lakini wakati wao wote watakapomgeukia Bwana, ule utaji utaondolewa. Basi Bwana ndiye huyo Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana, kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Na katika Wafilipi 2 tunasoma haya, tukianzia kifungu cha kwanza na kusoma hadi kifungu cha 8. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, ikiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ushirika wowote wa Roho, ikiweko huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende na lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, nam mauti ya msalaba. Na tuombe. Baba wa mbinguni, neno hili kuu ambalo limesoma usiku wa leo kutoka kwa maandiko yako matakatifu lifanye dhahiri sana mioyoni mwetu, hata tutakaondoka hapa kama hao waliotoka Emau wakisema, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo walipokuwa akisema nasi njiani? Kwa maana tunaomba katika jina la Yesu, amin. Mwaweza kuketi. Sasa hili ni fungu la kipekee sana, bali nafikiri linafaa sana kwa wakati huu. Nataka kuzungumza juu ya somo la Mungu mkuu akifunuliwa mbele zetu. Sasa tangu mwanadamu aweko, pamekuweko na shauku kuu katika moyo wa mwanadamu kujua alikotoka na sababu ya kuweko kwake hapa na anakoenda. Kuna mmoja tu anayeweza kujibu hilo, huyo ni yeye yule aliyemleta hapa. Na mwanadamu daima ametaka kumwona Mungu. Kule nyuma katika Agano la Kale tunaona ya kwamba Mungu alijificha mwenyewe toka kwa wasioamini. Mungu yuna njia ya kipekee sana ya kuwashughulikia watu. Yeye hujificha toka kwa asiyeamini na kujifunua kwa anayeamini. Mungu hufanya hivyo. Yesu alimshukuru Mungu kwamba mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili, akafunulia watoto wachanga ambao wangejifunza. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu habadiliki katika tabia zake, na yeye daima anafanya kazi yake vivyo hivyo. Tunaona katika Malaki 3 ya kwamba yeye alisema, mimi ni Mungu, sina kigeugeu. Kwa hivyo yeye hutenda katika kanuni zile zile kila wakati. Sasa tuchukue kimoja cha vitabu vya kale sana vya Biblia, Ayubu, mmoja wa watu wenye haki sana katika siku zake, mtu mkamilifu katika sheria za Mungu, mtumishi mungwana, mtumishi mwenye heshima. Hata Mungu akasema hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Lakini shauku yake wakati mmoja ni kumwona Mungu. Yeye alijua ya kwamba kulikuweko Mungu, naye akajisikia kwamba angetaka kumwona yeye, au kwa njia nyingine aende nyumbani kwake na kugonga mlango na kusema, ningetaka kuzungumza nawe. Aketi chini azungumze naye jinsi tunavyofanya sisi kwa sisi. Tunaufahamu. Hiyo ndiyo sababu tuko katika mikutano hii ambapo tunakutanika na kunena mawazo yetu na tunafahamiana sisi kwa sisi vizuri zaidi tunapozungumzana. Na wahudumu hufanya hivyo, watu wa tabaka mbalimbali hufanya hivyo, kuzungumzana mambo. Na Ayubu, Mungu alikuwa halisi sana kwake. Yeye alitaka kuona kama kwamba angalienda na kupiga hodi mlangoni kwake na kuwa na kuhojiana naye. Bali tunaona ya kwamba Mungu kweli alinena naye, mbali alikuwa amejitia utaji, alikuwa amejificha katika umbo la upepo wa kisulisuli. Naye akamwambia Ayubu ajifunge viuno, alikuwa atanena naye kama mtu. Ndipo akashuka katika upepo wa kisulisuli na kunena na Ayubu, naye alijulikana kwa Ayubu kwa upepo wa kisulisuli, walakini hakumwona kabisa. Yeye angesikia tu upepo ukivuma na ukizunguka zunguka miti, na sauti ikatoka kwenye huo upepo wa kisulisuli, bali Mungu alikuwa amefichwa katika huo upepo wa kisulisuli. Tunaona kule nchini Afrika Kusini, wao hutumia neno amoya ambalo maana yake ni uweza usioonekana. Na uweza huu usioonekana katika upepo wa kisulisuli ulikuwa na sauti iliyosikika, ilimzungumzia Ayubu, walakini hakuona sura yake kamwe, bali alifichwa kwake kwa upepo wa kisulisuli. Tunaona mmoja wa manabii wakuu wa Biblia, Musa wa Agano la Kale, mmoja wa watumishi wa Mungu aliyechaguliwa, akateuliwa, mtumishi aliyekusudiwa tangu asili. Yeye pia Alitaka kumwona Mungu. Yeye alikuwa karibu sana naye na ilishaona mambo mengi sana ya mkono wake mkuu wa ajabu ukimwongoza na ukifanya mambo ambayo ni Mungu tu angaliyatenda. Yeye alitaka kumwona siku moja, naye Mungu akamwambia, nenda kasimame juu ya mwamba. Na alipokuwa amesimama juu ya mwamba, Musa akamwona akipita. Aliona mgongo wake, naye alisema ulionekana kama wa mtu, mgongo wa mtu.
Yet he did not see
Walakini hakumwona Mungu, yeye aliona tu utaji wa Mungu. Biblia ilisema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye alimfunua.
So
Kwa hivyo Musa alimwona amejificha kama mtu.
We find that Jehovah
Nasi tuona ya kwamba Yehova wa Agano la Kale alikuwa tu Yesu wa Agano Jipya. Na Daktari Scofield hapa tunaona neno lake kubadilishwa kwa umbo. Tunaona neno enmofe katika Kiyunani ambalo maana yake ni kisichoonekana kilifanywa kionekane,
Something that cannot
kitu ambacho hatuwezi tunajua kiko kingekuwa hakiwezi kuonekana, walakini tunajua kiko. Na alipobadilishwa umbo lake ya enmofi, ambayo maana yake ni kwamba yeye alijigeuza kutoka cha kimbinguni kuingia cha kawaida, nayo tu akabadilisha kinyago chake. Kwa maneno mengine ni kama mchezo wa kuigiza. Yeye alikuwa akiigiza katika Uyunani walipobadilishana vinyago vyao, labda mchezaji mmoja angalicheza sehemu kadhaa mbalimbali. Naye binti yangu aliyeko humu wamekwisha kuwa na mchezo wa kuigiza katika shule ya upili, nao mvulana mmoja nayemjua alicheza yapata sehemu nne, ila angeenda nyuma ya mahali pa kuchezea na kubadilisha kinyago chake kusudi aje akamwigize mtu mwingine.
Now, if you will take the Old Testament
Basi ukichukua unabii wa Agano la Kale kuhusu yale Masihi angekuwa, unaweza kulinganisha na maisha ya Yesu, nawe utaona yeye alikuwa nani hasa. Yeye hakuwa mtu tu wa kawaida, yeye alikuwa Mungu enmorphe. Yeye alijigeuza kutoka wa kimbinguni akawa na umbo la maumbile ya mtu. Hata hivyo, yeye alikuwa Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, amefunikwa na utaji wa mwanadamu wa kimwili. Nawe tazama Agano la Kale, na najua nazungumzia kusanyiko iliyochanganyikana usiku wa leo kutoka mahali mbalimbali ulimwenguni, nasi tuko hapa kuchunguza. Je, sisi tunafanya nini? Tuakina nani? Tunaelekea wapi? Nini kinachotendeka? Haya yote maana yake nini? Na sasa basi tunaona hapa kwamba kama ninyi wanaume na wanawake wa Kiyahudi na manabii na hekaluni katika siku zilizopita, kama wangalichunguza Bibilia, unabii, badala ya hayo mapokeo,
They would have recognized who Jesus was.
wangalitambua Yesu alikuwa nani.
They would have never called him They would have never
Hawangalimwita Beelzebuli kamwe, hawangemsulubisha kamwe, bali yote yalipaswa kutendeka. Hiyo ni sehemu ya huo mchezo. Nao walipovushwa katika jambo hili, ni kama wengi wenu wanaume na wanawake hapa usiku huu, labda rika yangu ama wazee kidogo, unakumbuka hapa Amerika miaka mingi iliyopita, wale wa China, ndugu yangu ambaye wamemjulisha hapa sasa hivi. Nilikumbuka hili nilipokuwa nikizungumza naye, jinsi walikuwa wao hawangezungumza Kiingereza, nao waliendesha kazi ya ndobi, na unaenda kwenye kiwanda cha ndobi kusafisha nguo zako. Yule ndobi wa Kichina angechukua kipande cha karatasi na kukirarua kwa njia fulani. Wewe ungechukua sehemu moja ya kipande hicho, naye angechukua sehemu iliyobaki. Bali unaporudi kudai mali yako, vipande hivyo viwili vya karatasi vilipaswa kuumana barabara, na iwapo havingeumana barabara, haungaliigiza hata kidogo, kwa maana yeye alikuwa na sehemu moja, nawe ulikuwa na hiyo nyingine.
And if it impersonated, then you had a right to claim
Na kama yakilingana, ndipo ulikuwa na haki kudai yaliyo yako.
And then you got what belonged to you when you possessed the other part of the contract.
Ndiposa una yaliyo yako ikiwa ulikuwa na hiyo sehemu nyingine ya mkataba huo. Ndivyo ilivyo usiku wa leo, iwapo una ile sehemu nyingine ya mkataba.
So is it tonight. We got the other part of the contract.
Mungu alipomrarua mwanawe vipande viwili huko Kalvari, akauchukua mwili huo juu kwa ajili ya dhabihu na akamtuma Roho wake huku chini kwetu, ambaye wakati mmoja aliishi katika mtu Yesu. Mungu yule yule ametiwa utaji usiku huu katika mfano wa Roho Mtakatifu. Vipande hivyo viwili sharti viunganike, ndipo wewe ni sehemu ya huo mkataba. Mungu alifanya hivyo apate kujulikana vema zaidi na mwanadamu alipojifanya mwanadamu.
I was reading a story
Nilikuwa nikisoma hadithi miaka mingi iliyopita, na katika hadithi hii ilisema mfalme mkuu aliyekuwa muungwana. Nimesahau jina lake sasa hivi, sikufikiria ningeisimulia hadithi hii, labda ilikuwa ya kubuniwa, bali inatuelekezea jambo ambalo linatupa msingi wa yale tunayotaka kusema. Mfalme huyu yeye alikuwa mfalme muungwana sana na aliyependa raia wake sana. Hata siku moja mbele ya walinzi wake na watu wa jamaa yake alisema, "Leo mnaniona kwa mara yenu ya mwisho kwa muda wa miaka mingi." Na walinzi wake na watu wake mashuhuri wakamwambia, "Mfalme mwema, mbona unasema hayo? Je, unaenda katika nchi ya kigeni mahali fulani kuwa mgeni?" Sema, "La, mi nitakaa mumuhumu." Vema, akasema, "Mimi naenda kule nje miongoni mwa raia wangu, nitakuwa mkulima, nitakata kuni pamoja na mkata kuni, nitalima shamba na mkulima, nitapogoa misabibu na wale wanaopogoa misabibu.
I'm going I'm going to I am going to prune the vines with those who prune vines. I'm going to be one of them.
Nitakuwa mmoja wao kusudi nipate kufahamu vizuri zaidi wanayofanya.
And I love them.
Nami nawapenda, nami nataka kuwajua zaidi kibinafsi.
And I want to be more acquainted with them They won't know me, but yet I want to be acquainted with them in that way.
Na hawatanijua mimi, walaki nataka kuwafahamu kwa njia hiyo. Na asubuhi iliyofuatia, wakati wajumbe wake, watu wake wote walimwona, ama wale wote waliokuwa katika jumba la kifalme, akitoa taji yake na kuiweka juu ya kiti cha enzi na kuvua joo lake na kuvalia mavazi ya mkulima na kuondoka kwenda miongoni mwa watu wa kawaida.
Take off his crown and lay it down upon Now, in that little story, we find out then about God.
Sasa katika hadithi hiyo ndogo tunaona basi habari za Mungu. Wao walimwambia huyu mfalme, kasema, "Mfalme, tunakutaka wewe, tunakupenda na kutaka uzidi kuwa mfalme." Bali yeye alitaka kuwa mmoja wao wapate kuwajua vema zaidi, wapate kumfahamu vyema zaidi jinsi alivyo hasa. Ingewaonyesha wazi yeye alikuwa nini hasa, na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya.
He changed himself from being Jehovah God
Yeye alijigeuza kutoka kwa Yehova Mungu akawa mmoja wetu, apate kuteseka, apate kuonja mauti, apate kujua jinsi uchungu wa mauti ulivyokuwa, na achukue adhabu ya kifo juu yake.
He laid aside his crown and his robe
Yeye aliweka kando taji yake na joo lake na akawa mmoja wetu. Yeye alitawadana miguu na watu wa kawaida. Yeye aliishi katika hema na watu maskini, alilala msituni na barabarani za mji pamoja na watu makabwela.
He become one of us,
Yeye akawa mmoja wetu apate kutufahamu vizuri zaidi, nasi tupate kumfahamu yeye vizuri zaidi.
and that we might understand
Sasa nafikiri katika hilo tunamwona akijigeuza mwenyewe kile alichofanya. Kama utaona, yeye alikuja katika jina la wana watatu,
He came in the name of the Son of Man, and in the Son of God, and the Son of David.
alikuja katika jina la mwana wa Adamu, katika jina la mwana wa Mungu, katika jina la mwana wa Daudi. Yeye alikuja katika mwana wa Adamu. Naam, katika Ezekieli 2:3 Jehova mwenyewe alimwita Ezekieli nabii mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu maana yake ni nabii.
Alikuja hivyo kutimiza Kumbukumbu la Torati 18:15 ambapo Musa alisema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwenu kama nilivyo. Yeye hakujiita kama mwana wa Mungu, alijiita mwana wa Adamu, kwa kuwa ilimpasa kuja kulingana na maandiko. Unaona, ilimbidi kufanya hivyo vipande viwili vya karatasi iliyoraruliwa, unabii wa Agano la Kale na tabia yake mwenyewe kulingana kabisa. Kwa hivyo akaja kama mwana wa Adamu, akaja katika umbo hilo. Kisha tunaona baada ya kifo chake, kuzikwa na kufufuka, yeye akaja kwenye siku ya Pentekoste kama mwana wa Mungu, Mungu Roho katika umbo hilo, Roho Mtakatifu. Alikuwa akifanyaje? Alikuwa akijigeuza mwenyewe, akijijulisha kwa watu wake katika umbo tofauti, kama vile Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu alivyokuja kutenda katika nyakati za kanisa kama mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu. Bali katika ule utawala wa miaka 1000 yeye yuaja kama mwana wa Daudi kuketi juu ya kiti cha enzi cha Daudi. Ilimpasa kuchukua kiti cha enzi cha Daudi. Yeye yumo mwenye kiti cha enzi cha Baba sasa. Kwanza yeye alisema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo yeye katika huo utawala wa miaka 1000 atakuwa mwana wa Daudi. Ni nini? Mungu yule yule wakati wote akibadilisha tu kinyago chake. Mimi kwa mke wangu ni mume. Je, mliona ya kwamba yule mwanamke Msirafonike alivyosema, unirehemu mwana wa Daudi? Yeye hakumjali kamwe. Huyo hakuwa na haki ya kumwita hivyo. Yeye hakuwa na madai yoyote kwake kama mwana wa Daudi. Yeye ni mwana wa Daudi kwa Wayahudi. Sasa yeye alikuja, bali alipomwita yeye Bwana, yeye alikuwa bwana wake, basi akapata aliyoomba. Sasa kama yeye alikuwa akijigeuza tu. Naam, nyumbani kwangu mimi ni watu watatu mbalimbali. Nyumbani mwangu mke wangu ana haki kwangu kama mumewe. Binti yangu kule, yeye hana haki kwangu kama mumewe. Mimi ni baba yake, na mjukuu wangu pale, mimi babu kwake. Kwa hiyo hana haki kuniita baba yake. Mimi si baba yake, mwanangu ndiye baba yake. Mimi ni babuye, bali ningali mtu yule yule.
And God, what he does, he just changes himself
Mungu anayofanya yeye hujigeuza atakavyokuwa katika kizazi hicho, kujijulisha kwa watu hao.
generation to make known himself to that people. And that's what we're here to find out tonight.
Na hilo ndilo tunalotaka kuona usiku huu.
Is God supposed to make himself known to his people?
Mungu anapaswa kujijulisha kwa njia gani kwa watu hawa na katika wakati huu?
He changes
Yeye hubadilisha kinyago chake, hugeuza matendo yake, bali yeye habadilishi asili yake, habadilishi hali yake. Yeye hubadilisha tu kinyago chake kimoja akachukua kingine. Yeye hufanya hivyo apate kujifunua mwenyewe zaidi kwa watu, wapate kujua yeye nani na juu nini. Katika Waebrania kwanza tunasoma Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amenena na sisi katika mwanawe Yesu Kristo.
Now, the prophets, Jesus said, when he was
Sasa manabii, Yesu alisema alipokuwa hapa ulimwenguni walikuwa miungu. Mwawaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Yeye akasema, je, mwezaji kumhukumu yeye basi? Na huku ndiye mwana wa Mungu. Mnaona, neno la Mungu hugawiwa kila kizazi vile litakavyokuwa, naye Yesu alikuwa ndiye utimilivu wa unabii wote. Katika yeye ulikaa utimilivu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, ulikuwa ndani yake.
He was the one that was in Joseph.
Ndiye alikuwa katika Yusufu, ndiye alikuwa katika Eliya, ndiye aliyekuwa katika Musa, ndiye aliyekuwa katika Daudi mfalme aliyekataliwa. Watu wake mwenyewe walimkataa kama mfalme. Naye alipokuwa akiondoka kwenye behewa, maskini mtu mdogo kiwete akitambaa huku na huko, yeye hakupenda serikali yake, utaratibu wake.
Naye akamtemea mate. Naye mlinzi akachomoa upanga wake akasema, nimwachie mbwa yule kichwa chake aliyemtemea mate mfalme wangu. Na Daudi labda bila kujua alichokuwa akifanya wakati huo, ila alikuwa ana upako, naye akasema, mwacheni, Mungu amwambia afanye hivi. Naye akakwea hicho kilima na kuulilia Yerusalemu, mfalme aliyekataliwa. Mlitambua miaka mia kadha baadaye, mwana wa Daudi akitemewa mate barabarani, naye alikuwa juu ya kile kilima, mlima ule ule, akitazama chini juu ya Yerusalemu, mfalme aliyekataliwa, na kupaza sauti, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja kama vile kuku awakusanyavyo vifaranga wake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Yeye hakubadilisha hali yake, maana Waibrania 13:8 ilisema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu alifanyika mwili kusudi afe apate kutukomboa toka dhambini. Hiyo ndiyo sababu alijigeuza kuwa mtu. Tunaona katika Yohana 12:20 Wayunani walisikia habari zake. Naam, hakuna mtu awezaye kusikia habari zake, mioyo yao isiwe inawawashawasha ipate kumwona yeye, kama vile Ayubu na manabii wa kale wote walitaka kumwona yeye. Kwa hivyo Yunani wakaja kumwona, wakamjia Filipo aliyekuwa wa Bethsaida na kusema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Hawa Wayahudi walitaka kumwona, bali hawakuweza kumwona kwa sababu yeye alikuwa katika hekalu la ubinadamu wake. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa tunaona kwamba katika hili hawa Wayahudi hawangemwona. Na tazama maneno hasa Yesu aliyowaambia baadaye. Yeye alisema, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake. Maneno mengine hawangeweza kumwona kamwe katika hilo badiliko, katika kinyago alichokuwa nacho wakati huo, kwa maana alikuwa amefunikwa katika mwili wa binadamu. Bali chembe hii ya ngano ilipoanguka katika nchi, ndipo itakaleta mataifa yote. Yalitumwa kwa Wayahudi bila shaka wakati huo, bali chembe hii ya ngano haina budi kuanguka.
Veiled to believers.
Mungu aliyetiwa utaji katika mwili wa binadamu, aliyefichwa kutoka kwa wasioamini, mbali anafunuliwa kwa waaminio. Katika Yohana 1,
In the beginning was the Word.
hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tulimwona yeye, mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Sasa hapo mwanzo kulikuweko neno. Neno ni wazo lililotamkwa. Hapo mwanzo yeye hata hakuwa Mungu. Sasa neno letu la Kiingereza leo Mungu, maana yake ni kitu cha kuabudiwa. Inatatanishaje bongo? Unaweza kumfanya mtu fulani Mungu, unaweza kufanya chochote Mungu, lakini katika Agano la Kale, katika Mwanzo kwanza, hapo mwanzo Mungu, neno linalotumiwa ni Elohim. Elohim maana yake ni anayedumu peke yake. Jinsi neno Elohimu lilivyo tofauti na neno letu Mungu. Elohim maana yake ni anayedumu peke yake. Sisi hatuwezi kudumu peke yetu, hatuwezi kuwa mwenye enzi, mwenye nguvu zote, anayeenea mahali pote, ajuaye yote. Neno Elohimu hudhihirisha haya yote. Hatuwezi kuwa hivyo. Huo mti unaotengeza Mungu kwake, ama hilo ama hilo jengo, havidumu peke yake. Kwa hivyo Mungu hapo mwanzo alikuwa uzima aliye wa milele. Ndani yake mlikuwemo sifa, na sifa hizo zikafanyika maneno, nalo neno likafanyika mwili. Yesu alikuwa mkombozi, na kukomboa maana yake ni kurudisha, na kusudi ikarudishwe ilipaswa kuwa ilitoka mahali fulani itakaporudishwa. Kwa hivyo unaona, watu wote hawataweza kamwe kuiona, kwa maana watu wote hawakuweko hapo mwanzo katika mawazo ya Mungu. Mwaona, watazame hao makuhani walipomwona akijitambulisha hasa na neno alivyokuwa. Wao walisema ni Beelzebuli. Hiyo ilionyesha asili yao, Ilikuwa katika mawazo mamboleo ya siku hizo. Bali yule maskini kahaba aliyekutana naye mle langoni na kumwambia, akaonyesha ishara yake ya kimasihi kwa kumwambia aliyokuwa ametenda. Naam, yalisema, Bwana, naona ya kuwa unabii, twajua Masihi atakapokuja yeye atatuambia mambo haya yote. Yeye alikuwa akimtambua kama ndiye Masihi aliye na upako, kwa maana yeye alitimiza masharti ya maandiko. Je, hamuoni zile mbili za karatasi ile zilikuwa zikiunganika? Tunajua ya kuwa atakapokuja Masihi. Sasa huenda ilimlazimu Mungu kuunganisha hiki na kile kupata huu mlio fulani wa kengele kama mfinyanzi. Bali Yesu alipogeuka na kusema, mimi ninayenena nawe ndiye, hapakuwa na matamshi kama Beelzebuli. Akawacha mtungi wake akakimbia mjini na kusema, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Masihi? Mwana. Sasa kile kilichofanya hivi kule kuweka maandiko ya kale pamoja na ujuzi ambao Yesu alikuwa akimpa, kulifanyaje? Kulimfanya Masihi. Na ulitambua upesi dhambi zake zilisamehewa, kwa maana hapo mwanzo yeye alikuwa anayeweza kukomboleka, kwa maana alikuwa katika mawazo ya Mungu hapo mwanzo. Kwa hivyo ilimkomboa ama kumrudisha. Alipoona maandiko yaliyotamkwa yakidhihirishwa ya Jehova, jinsi yeye alivyokuwa, jinsi yeye alivyo. Basi Yesu alipokuja, kama angalikuja na ujumbe wa Nuhu, haungalifaa kitu. Kujenga safina na kuifanya yele, haungalifaa kitu. Lakini basi Nuhu alikuwa sehemu ya Mungu. Yeye alitenda kwa njia ya kigeni, kwa sababu alikuwa mtu wa kipekee, na ujumbe wake ulikuwa wa kipekee kwa sababu ulikuwa neno la Mungu lililodhihirishwa. Yeye hangekuja na ujumbe wa Musa kwa sababu haungalifaa kitu. Musa alikuwa neno la Mungu lililodhihirishwa kwa sehemu. Yeye alikuwa neno lililonenwa kwa wakati huo, bali Yesu angalikuja hivyo. Biblia haikusema angalikuja hivyo, bali alipokuja huku akinenwa jinsi hasa agano lilivyosema angenenwa, basi wote ambao wangekomboleka waliamini, kwa maana wao walikuwa mawazo ya Mungu, zile sifa zake hapo mwanzo zilizofanyika mwili na zinazoweza kukomboleka, nao wakarudishwa kwa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, kwa maana wangekomboleka. Wao walikuwa tangu mwanzo katika neno. Kama tungalikoma hapa kwa muda mfupi ikiwezekana, na tuwazie hilo usiku wa leo juu ya ujumbe wa wakati huu, mawazo yaliyonenwa ya Yehova kabla misingi ya dunia. Tunaambiwa majina yetu yaliwekwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Ndipo tunaweza kuona pande hizo mbili, kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa nini mmoja ni kipekee kwa mwingine? Haina budi hivyo, na ilikuwa hivyo daima, imekuwa hivyo daima na itakuwa hivyo daima. Yeye alikuwa neno, naye akafanyika mwili akakaa kwetu. Sasa Mungu katika kule nyuma, katika siku za Agano la Kale, tunaona ya kwamba baada ya kuwatokea watu wake katika maumbo tofauti, yeye alijitia utaji wa ngozi za pomboo, Mungu akijificha nyuma ya ngozi ya pomboo kwenye kiti chake cha rehema. Tunaona jinsi Suleiman alipoiweka wakfu hekalu ya Bwana na ngozi hizi za pomboo zilikuwa zimening'inia pale, ile pazia, jinsi yeye alivyoingia kama nguzo ya moto na kama wingu, na akashuka na kwenda nyuma pale na kujificha kutoka kwa ulimwengu wa nje. Bali kwa imani Israeli walijua yeye alikuwa nyuma kule, walijua yeye alikuwa pale. Haidhuru wowote wa ulimwengu wa wapagani wangesemaje, yeye alijificha kwa asiyeamini.
Bali muumini kwa imani alijua akuwa yeye alikuwa nyuma kule, walipata rehema, naye alikuwa kwenye kiti chake cha rehema ambayo ilikuwa ni siri kuu.
You know, in the Old Testament, to enter
Najua katika Agano la Kale kuingia nyuma ya hiyo ngozi ilikuwa mauti.
Now to stay from
Sasa, kutoingia nyuma yake ni mauti.
death.
Wakati huo kuingia katika utukufu wake ilikuwa mauti. Sasa kutoingia katika utukufu wake ni mauti. Hiyo ilitendeka bila shaka wakati lile pasia la hekalu lilipopasuliwa kule Kalvari, lile pasia lilipopasuliwa, lile pasia la kale. Kukaa nje ya uwepo wake ni mauti. Wakati huo kuingia katika uwepo wake ilikuwa mauti. Naona inabadilika mbele nyuma, nawe huna budi kupata maandiko kuona tunaishi wakati gani. Sasa ile pasia lilipopasuliwa Kalvari, kile kiti cha rehema kilionekana dhahiri, lakini nini kilitendeka? Kilikuwa kimening'inia Kalvari, kikitiririka damu, kama vile walivyochukua damu mwaka baada ya mwaka wakati wa kutakaswa kwa patakatifu na kunyunyiziwa kwa kiti cha rehema. Na pale Mungu kwa kupiga kwake kukuu kwa nguvu za umeme akapasua hiyo pasia ya kale ya bomboo toka juu hata chini, nacho kiti cha rehema kikaonekana dhahiri. Yule mwanakondoo halisi wa kweli wa Mungu alikuwa akining'inia na kuonekana dhahiri kule Kalvari, kile kiti halisi cha rehema. Mungu mwenyewe alipokwisha kulipia gharama na kuwa mmoja wetu, na alikuwa ameshajidhihirisha mwenyewe kama mwanadamu apate kutufahamu sisi nasi tupate kumfahamu yeye. Kiti cha rehema kilionekana wazi mbele za Israeli wote katika hiyo siku ya upatanisho. Lakini ole wangu, mapokeo ya wazee wa kanisa siku hizo yalikuwa kwa mapokeo yao yalikifunika kwa pasia kile kiti cha kweli cha rehema kutoka kwa watu. Kama angaliyajua maandiko, kila sehemu yake ingalilingana kama kile kipande cha karatasi cha Wachina. Unabii wa Agano la Kale ungalitimizwa na ulitimizwa, na kama wangalikuwa wamefundishwa maandiko, wao wangalikiona hicho kiti cha rehema, kama Musa alivyosema hapa ya kwamba hata hivi leo wametiwa utaji, ungali umo mioyoni mwao, hawakioni, bali yeye alikuwa Mungu. Kule kuona maumivu na huo upatanisho, yeye alikuwa kiti cha rehema halisi kilichoonekana dhahiri, kama tunavyoimba ule wimbo, lo, mtazame akionekana dhahiri, ndiye huyo yule mshindi mwenye nguvu nyingi, kwa maana alipasua ile pasia vipande viwili.
See, he came the mercy seat
No. Yeye alikuwa kama kiti cha rehema akining'inia wazi mbele ya makutano, bali wao wakiwa chini ya mawazo yapendwayo na watu wengi. Sasa wanaume na wanawake na wajumbe wa mkutano huu, nataka kusema hili bila upendeleo,
I want to say this without respect to person, but in the view of today,
lakini kwa ajili ya leo, kwa ajili ya kile kilichotuleta hapa leo, nachelea ya kwamba mapokeo ya wazee wa kanisa yamelificha hili kutoka kwa watu wengi sana tangu Roho Mtakatifu alipokuja katika siku hizi za mwisho, kama alivyotabiriwa na pazia imepasuliwa. Watu wengi sana wanajaribu kudumu kwa mapokeo ya wazee, na hiyo ndivyo sababu hawawezi kuona hira kuu sana pamoja na amani na mambo ambayo kanisa lililo nayo siku hizi mbali inaonekana wazi kwa wale waaminio.
Yet it's in plain view of those who believe.
Yeye alilificha neno lililoahidiwa la siku hizi. Naam, haya mapokeo yamesababisha huo utaji. Wanasema ya kwamba siku za miujiza zimepita. Fulani alizungumzia muungwana mzuri mwenye ungwana kule Tucson, Arizona ninakoishi. Nilikuwa nishakuwa na mkutano katika Ramada, nasi tulikuwa tukihubiri katika mkutano wa wafanyabiashara ambapo Bwana Yesu alijitokeza na kutenda mambo makuu. Naye huyu Mkristo muungwana akanijia na kusema, nduma wa kanisa, mtu mzuri, Naye akasema, Ndugu Branham, unajaribu kuwaingiza watu wakati wa kimitume.
A minister of the church,
Akasema, na huku wakati wa kimitume umekwisha. Nami nikasema, nakusii wewe ndugu, unionyeshe lini wakati wa kimitume ulipokoma katika maandiko. Nikasema, wakati wa kimitume ulianza katika siku ya Pentekoste, na Petro alisema kwenye siku ya Pentekoste, ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Je, ulikoma lini? Iwapo Mungu yungali anaita, basi wakati wa kimitume ungali unaendelea. Na kwa hivyo hapo ndipo watu hujaribu kuwafungia kitambaa machoni watu wengi sana kwa mapokeo ya wazee kama ilivyokuwa wakati huo, nawe unakosa kuona kwa nini watu wamejaa sana furaha na shauku. Na mikutano hii ni ya kipekee sana, jambo ngeni sana kwa watu wengine. Ni kwa sababu wao wanaona wao walivunja vizuizi hivyo, wakapasua pasia hizo na kuingia katika uwepo wa Mungu, ambapo wanaona ahadi ya Mungu iliyodhihirishwa ya wakati huu ikidhihirishwa mbele za watu. Wao wanaona yale Mungu aliyoahidi katika Yoeli 2:28. Yeye aliahidi ya kwamba katika siku hizi za mwisho kungekuweko mvua ya vuli itakayomwagwa juu ya watu katika siku za mwisho. Nafikiri neno la Kiyunani hapo ni kenos, ambalo maana yake ni yeye alijimwaga kabisa, si kama vile tungesema kitu fulani kilikuwa ndani ya mtu fulani kisha kikatolewa, bali kwamba yeye alijimwaga mwenyewe kwao. Yeye alibadilisha enmofe yake, akabadilika kutoka alichokuwa hata alicho sasa. Yeye habadilishi hali yake kamwe. Bali katika siku ya Pentekoste yeye alijibadilisha kutoka mwana wa Adamu akawa mwana wa Mungu. Yeye alikuja si pamoja na watu, mbali ndani ya watu. Wana Mungu yule yule kuendeleza huduma yake kupitia wakati huu ulio mkuu. Yeye alitabiri katika Biblia ya kwamba kutakuweka siku ambayo si mchana wala si usiku, lakini wakati wa jioni kutakuweka nuru. Sasa jua kijiografia upambazuka mashariki na kutua magharibi, ni jua lile lile wakati wote. Basi mwana Mwana alipojifunua katika dhihirisho la neno lililoahidiwa Israeli au watu huko mashariki, tumekuwa na siku yenye utusitusi, tumekuwa na nuru kutosha katika wale warekebishaji na kadhalika, kuunda makanisa na madhehebu na kujiunga nayo na kuingia ndani yake na kuwabusu watoto wachanga na kuoza watu wazima na kuzika maiti na kadhalika na kuishi kanisani. Bali wakati wa jioni kutakuweka nuru, yalisema wakati wa jioni. Kuna andiko linaloweza kutanguliwa na Mwana yule yule aliyejimwaga mwenyewe kenos katika siku ya Pentecost aliahidi kufanya jambo lile lile wakati wa jioni. Naona ni kulingana na ahadi. Unganisha hicho kipande, tazama yanayotendeka na utazame yale aliyoahidi, basi utaona mahali tulipo. Unganisha kitu hicho, unaweza kuona kufunuliwa kwa huyu mkuu na aliye mwenye nguvu nyingi. Mapokeo yamewapofusha watu tena wasione mambo haya makuu ambayo yametabiriwa. Musa alipojitokeza kutoka mlimani ambao ulikuwa ukiwaka moto, jinsi mfano huu ulivyo mzuri. Musa alikuwa ameshuka kwenda Misri na kuwaambia wale wazee wa kanisa ya kwamba Mungu alikuwa amemzuru katika jina la mimi niko. Jina hilo ni wakati uliopo, si nilikuwa, nitakuwa, mbali mimi niko. Yeye yule daima, yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ni wakati uliopo. Yeye hiyo inalingana na Ibrania 13:8. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele.
Lingali ni neno lililotabiriwa
And the congregation
na makutano waliopaswa kuandamana na hilo neno. Tukio la siku hizi warekebishaji walikuwa nalo. Lo, lakini huu ni wakati mwingine. Oneni ni siku gani tunayoishi. Jinsi tu yeye angalikuja katika siku alizokuja duniani, jinsi Musa alivyokuja, ama yeyote wa manabii aliyekuja, haikuwa imetabiriwa. Katika siku za mwisho imetabiriwa kuja hivi. Haiwezi kuja katika mfano wa ufufuo wa Luther, haiwezi kuja katika mfano wa ufufuo wa Wesley. Ni wakati wa matengenezo, ni wakati ambapo haina budi kurudi ile nuru ya asili ya asili.
It's a time.
Lo, jinsi tungali yalaza maandiko juu yake. Nanyi wa theolojia, haidhuru mumetoka upande gani wa ulimwengu, mnajua ya kwamba hayo ni kweli, ni ahadi. Hiyo ndiyo huwafanya watu wawe wa kipekee sana. Hiyo ndiyo huwafanya wawe watu wazembe sana, kama mnavyowaita. Ni kwa sababu wao wana ni utaji umeondolewa kutoka kwa mapokeo, nao wanaiona ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni ahadi ya Mungu na hatuwezi tukaenda dhidi yake, maana maandiko hayawezi kutanguliwa. Naam, tunaona ya kwamba yeye aliahidi ya kwamba angejimwaga mwenyewe ndani ya watu wake, naye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Musa baada ya kushuka kwake kwenda Misri na kutangaza hili, ndipo Baba alithibitisha ujumbe wake kwa kushuka juu ya mlima Sinai katika nguzo ile ile ya moto na kuwasha moto huo mlima. Je, tulitambua yeye yule aliyempa ahadi? Yeye alimleta akiwa na neno. Yeye alikuwa na zile amri, na ili apate hizi amri ilimbidi hizo amri zilikuwa neno. Neno halikuwa limewajilia watu bado. Kwa hivyo neno kila mara huja kwa nabii, naye alikuwa nabii wakati huo, kama vile Yesu alivyokuwa neno.
John was a prophet. And Jesus came because the word always comes to the prophet.
Yohana alikuwa nabii, na Yesu akamjia majini, kwa sababu neno humjia nabii bila kukosea. Neno humjia.
So
Kwa hivyo Musa, neno lilimjia zile amri, naye alikuwa nazo. Na basi kabla neno halijatolewa na kudhihirishwa, ilimbidi Musa kutia utaji juu ya uso wake, kwa maana neno halikuwa limedhihirishwa kabisa. Walijua jambo fulani tayari lilikuwa limetendeka, bali hawakujua ilikuwa nini. Kule kuguruma na mishindo ya ngurumo, hata wao wakasema, hebu Musa aseme nasi na sio Mungu. Naye Mungu akasema, vema, nitafanya hivi tangu sasa, sitawatokea hivi tena, nitawatumia nabii. Hivyo yeye nitanena kupitia manabii wangu. Basi kama Musa akiwa na torati ya kawaida, kama vile Paulo hapa katika Wakorintho wa pili ametufunulia, ilimlazimu kutia utaji juu ya uso wake. Zaidi sana ya rohoni itakuwa yenye utukufu na iliyotiwa utaji kwa wasioamini kabla haijadhihirishwa kwao. Mara ngapi zaidi watakavyoita Musa alikuwa mtu wa kipekee.
How much more will they call
Watawaita mara ngapi zaidi ninyi mliovunja huo utaji, mmeingia katika nguzo ya moto na mmetoka na baraka, na sasa mmekwisha kutiwa utaji. Watu hawawezi kuiona, hawawezi kuifahamu. Kama ya kawaida yana utukufu, mara ngapi zaidi ya kimbinguni itakavyokuwa? Ikiwa ya kawaida ambayo ilikuwa na mwisho ingekuwa na utukufu, mara ngapi zaidi hii isiyo na mwisho itakuwa na utukufu? Bali ingali imetiwa utaji, imetiwa utaji si kwa muumini, bali kwa asiyeamini hawezi kuiona.
God always veils himself from the unbeliever.
Mungu daima hujitia utaji kwa asiyeamini. Mapokeo huificha kama yalivyofanya wakati huo, yamefanya hivyo leo. Huo ulikuwa utaji wa kiroho tulio nao leo, ambapo mlikuwa na utaji wa kawaida ukithibitishwa na nabii wa neno lililoahidiwa, mtabiri, mtu anayekuja neno lililoandikwa kulifanya dhahiri.
A prophecy. One who comes with the written word to make it plain.
Walijua neno lilikuweko, bali hawakujua maana yake, na Musa akalifanya dhahiri. Alisema, Torati inasema hivi na hii ndiyo sababu yake. Akaifanya dhahiri, na kabla halijafanywa dhahiri lilikuwa limetiwa utaji. Na ndivyo ilivyo siku hizi.
Limetiwa utaji kwa watu hata litakapofunuliwa na kufanywa dhahiri kwa watu. Mungu Mwenyezi ametiwa utaji katika mwili wa kibinadamu, lile neno. Tazama sasa, tunaona ya kwamba lilifichwa kwa asiamini, bali ikafunuliwa kwa anayeamini. Tazama, ilimbidi Musa aingie katika hii nguzo ya moto peke yake, amna mtu angalienda pamoja naye. Haiku hiyo inatuonyesha nini? Ya kwamba hauingii humu kwa kujiunga na kundi la Kipentekoste. Unaona, yeye hakulifunulia kamwe kundi fulani, yeye alifunua kwa mtu binafsi. Na hivyo ndivyo ilivyo siku hizi. Unasema, mimi ni mfuasi wa kanisa, mimi ni mshiriki wa hili, bali hiyo haitafaa kitu. Unaona, kwa yeyote kujaribu kumfuata Musa, kuigiza, ilikuwa ni mauti. Na ndivyo ilivyo siku hizi, mauti ya kiroho, kujaribu kuigiza. Hivi ndivyo usiku wa leo tutafikia kuinuka miongoni mwa makundi, kujilinganisha kwa kimwili. Mtu akijaribu kutenda kama hiyo na kuishi maisha tofauti, anaweza kunywa pombe, anaweza kufuta sigara, wanawake wanaweza kuishi vyovyote watakavyo na kama walimwengu, na kukaa nyumbani kutazama televisheni na mambo ya ulimwengu, na hata hivyo kujiita wa Pentekoste. Wao wanajaribu kuiga jambo fulani halisi, haijafunuliwa kwao bado. Inapofunuliwa ina utukufu na kitu fulani hutoa haya kwako. Unapoingia mle unakuwa utaji. Haifai kitu, na kuiga ilikuwa mauti. Musa akiwa ametiwa utaji, yeye alikuwa neno lililo hai kwa watu. Na siku hizi watu waliotiwa utaji ni jambo lile lile. Wao ni barua zilizoandikwa zinazosomwa na watu wote, si barua mpya, bali barua ambayo tayari imekwisha kuandikwa ikidirishwa. Ni wale wanaoamini neno na ahadi ya siku hizi ambao Mungu anawamwagia Roho wake watu wote, na hao ndiyo barua zilizoandikwa. Na mtu anapojaribu kuiga hayo kimwili, haifui dafu. Maisha yako huonyesha ulivyo wewe. Siku moja kulikuweko mvulana mmoja aliyejiingia katika shida fulani. Yeye alikuwa mvulana mzuri, bali akaenda mahakamani, naye hakimu akasema, nimekukuta mwenye hatia, sina budi kukuhukumia kifungo cha maisha. Yeye akasema, nataka kuamua kesi yangu mwenyewe. Akasema, nataka iamliwe kulingana na rekodi ya maisha yangu. Hakimu akasema, hauna rekodi, hata rekodi yako ndio inayokuhukumu. Na hivi ndivyo ilivyo siku hizi. Sababu ambayo imefanya kanisa lisifaulu kama ipaswavyo kuwa ni rekodi yake, ni maisha yake. Hatuna budi kuwa watu waliojitolea zaidi. Hatuna budi kuamini kila neno la Mungu. Hatuna budi kutafuta hata neno hilo litakapofanywa dhahiri kwetu. Naona rekodi ndiyo inayotuzuia kuingia, lakini wakati mmoja kuwafanya mtoke katika kitanzi hiki katika mahakama hayo hayo. Huyo mvulana hakuwa na fedha, hangalilipa faini. Hiyo faini ilikuwa imefikia dola 1,000 kadhaa, bali alikuwa na nduguye mkubwa aliyekuja na kumlipia yote. Sasa sisi na ndugu yetu mkubwa Yesu mwana wa Mungu, naye alikuja kulipia. Iwapo tu tutaamini tuweze kuingia katika pasia pamoja naye, kama alivyo Musa wetu. Yesu ni Musa wetu siku hizi. Musa aliyetiwa utaji alikuwa neno lililoishi kwa watu. Siku hizi Yesu aliyetiwa utaji ni neno lililo hai kwa watu ambao Yesu kanisani, Roho Mtakatifu mwana wa Mungu ndani ya watu, akilifunua neno kwa ahadi ya leo, akilifanya halisi hasa yule yule sasa. Nakumbuka Musa alifanya hili na kudhihirisha hili, si kwa ulimwengu mzima, bali kwa watu wa kutoka tabaka moja tu ya watu. Hawa walikuwa wale waliotoka nje ya katika Kutoka. Na siku hizi Roho Mtakatifu mbele ya wale watu wasemao uponyaji wa kiungu si wa kweli. Nilipokuwa nikishauriana na daktari, alinipigia simu hivi majuzi juu ya maskini bibi mmoja.
Lo, kumekuwa na wagonjwa wanne watano pale kwenye garigari ya mauti, wampewa masaa machache, Roho Mtakatifu akawaponya. Huyo daktari alikuwa akiswali hilo akisema, hii yawezekanaje? Kwa nini? Akisema huyu ni mgonjwa wangu. Nikasema alikuwa wako, bali sasa ni wa Mungu, ni mtu wake sasa. Unaona? Na kwa hivyo unaona jinsi ilivyo ya kwamba Mungu anaita watu waondoke kutoka nyuma ya pasia ya kimwili, wanaojaribu kuiga, wanaojaribu kujiunga na kanisa, si Wamethodisti, Wabaptisti, wa Presbyterian peke yao, mbali makanisa ya Kipentekoste. Ni jambo la mtu binafsi, ni wewe na Mungu. Huna budi kuingia, si kundi lako, si kanisa lako, si mchungaji wako, bali ni wewe unayepaswa kuingia. Nataka muone tabia nyingine ya Musa alipotoka, ingawa alikuwa nabii, akiwa mtu mkuu jinsi alivyokuwa. Alipotoka akiwa na neno, watu waliona ya kwamba alikuwa amebadilika, kitu fulani kilikuwa kimetendeka kwake. Alipotoka akiwa na neno lililothibitishwa na wakati huo zile amri, yeye alikuwa mtu aliyebadilishwa. Na ndivyo wewe utakavyokuwa utakapotoka nyuma ya huo utaji wa kibinadamu ambao ungeucheka mkutano kama huu. Huyo mtu ambaye angekwazwa na uponyaji wa kiungu na kusema siku za miujiza zimepita. Wewe jitoe kutoka kwa huo utaji wa binadamu hapo, utaji wa mapokeo, na kila mtu atajua ya kwamba jambo fulani limetendeka kwako. Kama ndugu yetu mwaminifu Jim Brown na kisia karibu wa Presbyterian wote au wanajua jambo fulani lilitendeka kwake, kwa maana alitoka nyuma ya utaji wa mapokeo. Yeye aliona kitu katika watu hao kilichomvutia, naye akatoka nyuma ya huo utaji. Wewe unapotoka nyuma ya huo utaji utaonekana wazi wazi na watu wapate kuona kwamba jambo fulani limetendeka kwako. Neno lililotiwa utaji kwa asiamini, bali wazi kabisa kwa muumini. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Basi ilikuwa Mungu siku hizo, ilikuwa Mungu katika mtu mwanawe Yesu Kristo. Tunaamini hilo, si nabii tu, si mtu wa kawaida tu, mwanadamu wa kawaida. Ilikuwa ni Mungu katika Kristo, Mungu katika mtu, utimilifu wa Mungu kwa jinsi ya mwili katika mtu, Mungu katika mtu, sasa ni Mungu katika watu. Naona utimilifu wa Mungu katika umungu kwa jinsi ya mwili katika kanisa lake lote, akijidirisha mwenyewe, akitimiza neno lake. Sasa tunaona Mungu katika nyakati zote amekuwa na ngozi. Mwaona, Mungu amekuwa amefichwa nyuma ya utaji. Inakumbusha tu juu ya hadithi ndogo iliyotukia kule chini kusini. Kwa hivyo kulikuwa na jamaa ya Kikristo, na hii katika jamaa hii ya Kikristo wao walimwamini Mungu na wao walifikiria kwamba Mungu aliwalinda kutoka kwa shida zote, naye hufanya hivyo. Na walikuwa na mdogo mmoja, mvulana mdogo yapata umri wa miaka 7 au 8, naye alihudhuria shule ya Jumapili, naye alikuwa mvulana mzuri sana, bali aliogopa sana dhoruba, zaidi sana wakati umeme unamemeteka. Nilipomwambia mtu huyo hivi majuzi, wakati habari hizi zilitokea kuhusu kuponywa mtu huyu, huyu mhudumu alisema, wanakufanya Mungu, ndugu Branham. Vema, yeye alikuwa mtoa lawama. Kwa hivyo nikaamua ningeikatisha kidogo, si kumuumiza, mwajua, mbali tu ni nikasema, je, hiyo iko mbali sana na maandiko kuwa hivyo? Unaona, nikasema sivyo, haiko mbali. Nikasema kwa maana Yesu aliwaita manabii miungu. Unaona, hiyo ni kweli, Mungu. Na usema vema, ninyi watu hujaribu kutoa mahali pa Mungu. Hilo haliko mbali sana. Hivyo ndivyo ilivyo hasa, hivyo ndivyo hasa Mungu akidirishwa katika mwili, jinsi tu alivyoahidi. Maskini jamaa hii, tunaona ya kwamba naliwahadithia hii hadithi ndogo ambayo imeniingia bongoni sasa hivi, ya kwamba usiku mmoja dhoruba ikaja, naye mama akamwambia mdogo, kasema, sasa nenda orofani mwanangu, nenda kalale. Yakasema, mama, naogopa sana. Akasema, hamna kitakachokudhuru, nenda juu kalale. Maskini mdogo yule akalala mle, huku umeme ukamemetesha madirishani, na maskini mtoto huyo Akapatwa na wasiwasi mwingi sana. Yeye angalificha kichwa chake, bali angesikia huo umeme ama kuona umeme ukimemetesha madirishani na kusikia mshindo ya gurumo. Kwa hivyo akasema, "Mama." Naye akasema, "Unataka nini, mdogo?" Akasema, "Njoo ukalale pamoja nami." Kwa hivyo akapanda kwa vipandio kama mama mzuri na mwaminifu angalifanya, naye akaja na kumshika maskini mdogo mikononi mwake na kusema, "Mdogo, mama anataka kunena nawe kwa muda mchache." Akasema, "Vema, mama." Akasema, "Sasa unabudi kukumbuka hili. Sisi huenda kanisani daima, tunasoma Biblia, tunaomba. Sisi ni jamaa ya Kikristo, tunamwamini Mungu." Na akasema, "Tunaamini ya kwamba katika dhoruba na yoyote yanayotendeka, Mungu ndiye ngao yetu." Akasema, "Mama, naamini kila moja yayo, lakini," akasema, "huo umeme unapokuwa karibu hivi," akasema, "nataka Mungu aliye na ngozi." Kwa hivyo nafikiri si mdogo peke yake, bali sisi sote tunajisikia hivi tunapokusanyika pamoja, tunapoombeana, Mungu aliye na ngozi.
And we find out here that
Na tunaona ya kwamba Mungu daima amekuwa na ngozi. Musa alipomwona yeye alikuwa na ngozi, yeye alionekana kama mtu. Mungu alipokuwa nyuma ya zile pasia, yeye alikuwa na ngozi. Na Mungu siku wa leo katika kanisa lake ametiwa utaji katika kanisa lake akiwa na ngozi.
He's still the same.
Yeye yungali Mungu yule yule usiku wa leo. Naona hayo. Lakini sasa, kama kawaida, huo utaji wa ngozi ndio unaoyanasa mapokeo. Hawawezi kuamini ya kwamba huyo ni Mungu anayewafanya watu hawakutenda hivyo. Naona ni kwa sababu Mungu ametiwa utaji katika kanisa lake, katika ngozi, yuna ngozi. Hiyo ni kweli, yeye amefichwa kwa asiyeamini na kufunuliwa muumini. Naam, Bwana.
Now,
Naam, utaji wao wa mapokeo ya wazee na neno unapovunjiliwa mbali, lo, la shaka siku hizi ndipo yeye anaonekana dhahiri. Sisi tunamwona yeye umungu kwa mara nyingine tena umefichwa katika mwili wa mwanadamu. Waebrania 1 ilisema hivyo, na pia Mwanzo 18. Nakumbuka Mungu alikuwa mtu akisimama pale huku akila na kuzungumza na Ibrahimu na kumwambia aliyokuwa akitenda Sara hemani nyuma yake. Na Yesu alisema kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma ndivyo atakavyokuwa atakapokuja umungu. Kwa mara nyingine tena umefichwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa kumbuka, Yesu hakusema atakapofunuliwa mwana wa Mungu katika Luka sura 17 naamini na yapata kifungu cha 20, 21 mahali fulani hapo, yeye alisema na wakati mwana wa Adamu anapofunuliwa, yule mwana wa Adamu amerudi kanisani tena, amefunuliwa katika wanadamu, si mwana wa Mungu bali mwana wa Adamu tena amerudi kanisani mwake tena katika siku za mwisho. Tunaona ya kwamba yeye aliahidi hayo katika ahadi za Mungu. Tunaona jambo lingine katika Agano la Kale, nina andiko hapa katika Kutoka, ambazo zile ngozi za kale za pomboo zilifanya nini? Zilificha utukufu wa Mungu kutoka kwa watu. Hizo ngozi sababu ya watu wasiouone ni kuwa ulifinikwa na ngozi. Ngozi ilikuwa, utukufu wa Mungu ulikuwa nyuma ya hiyo ngozi, na sasa utukufu wa Mungu umo nyuma ya ngozi ya hiyo. Ni kweli, na mapokeo hayauoni, umo ndani ya lile pasia ambamo neno lake lilikuwa. Ni nini kilikuwa upande wa ndani wa ngozi hizo kule nyuma, zile ngozi za kale za pomboo ambamo hamkuwemo uzuri hata tutamani? Na ulipofanyika mwili na ukaishi kwetu, haukuwa na uzuri bado hata tutamani. Na sasa ni jambo lile lile siku hizi, hamna kitu ndani ya mwanamume au mwanamke tunachoweza kutamani, bali ni kile kilichomo nyuma kule. Hicho ndicho vema. Unasema mtu huyu najua alikuwa mlevi, alizoea kufanya hivi. Sijali aliyozoea kufanya nini, kilichofichwa nyuma ya hiyo ngozi, kile kilicho nyuma mle ndicho muhimu. Hicho ndicho watu wamepofushwa, hiyo ngozi wapofusha watu. Mwana wao wanasema, nakumbuka mwanamke yule alizoea najua alizoea kufanya, lakini sasa je, mnaona hizo ngozi ndizo wakati mmoja zilikuwa kwenye hiyo pomboo, lakini sasa zinaficha utukufu wa Mungu. Umepata makao yake nyuma yake, ilikuwa juu ya mnyama, bali sasa ni makao ya utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo ngozi yako inaweza kubadilishwa usiku wa leo kufanya makao ya utukufu wa Mungu, Mungu akifanya makao yake katika jamii ya wanadamu.
Tazama zile ngozi za kale za pomboo, tunaona kwamba nyuma yake mlikuwa ndani mle mlikuwa neno, nalo neno kulikuwemo pia ule mkate wa uonyesho. Ile sanduku la agano lilikuwa limenyunyuziwa, na lilikuwa nini? Utukufu wa Shekina ulikuwa mle. Sasa neno ni mbegu, na haliwezi kuzaa hadi jua liiguze. Jua halina budi kuwa juu ya mbegu kuifanya izae mazao, kuifanya itokee. Na hivyo tu ndivyo tu unavyochukua neno. Unaona, pokea neno la Mungu moyoni mwako, ukaingia katika utukufu wa Shekina, na utakapofanya hivyo utaleta mana ya mkate wa uonyesho unaopewa tu watu waliotengwa. Kitu tu kinachoweza kuila, ambacho kimeruhusiwa kuila, ni watu tu wale ambao wamesharuhusiwa. Na tazama, Paulo alisema hapa, tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu. Unaona, hatimaye inarudi utukufu wa asili.
This is like a seed.
Ni kama tu mbegu ya asubuhi, mbegu ya ua huanguka ardhini, punje ya ngano huanguka ardhini. Kitu cha kwanza ni nini? Inaota na ni chipukizi ndogo, kisha inakuwa kishada, alafu kutoka kwa kishada inarudia mbegu ya asili. Vema, hivyo ndivyo kanisa hasa limetenda. Lilitoka kwa Luther, Wesley, na sasa limerudi ile ile punje halisi, likarudia utukufu wake wa kwanza, kurudia utukufu lililokuwa nao hapo mwanzo. Jua lililopambazuka mashariki ndilo jua lile lile linalodhihirisha jambo lile lile magharibi. Libadilika toka utukufu hata utukufu, libadilika toka kafiri hata kufikia Luther, na kutoka kwa Luther kufikia Wesley, na kutoka kwa Wesley kufikia Pentecost na kuendelea mbele. Likibadilika kutoka utukufu hata utukufu, likizaa mana iliyofichwa, na sasa limeiva lipate kumrudisha yeye tena jinsi hasa yeye alivyokuwa hapo mwanzo. Huduma yake Yesu yule yule, uweza ule ule, Roho Mtakatifu yule yule, yeye yule aliyeshuka katika siku ya Pentekoste ndiye Roho Mtakatifu yule yule anayedhihirishwa siku hizi, toka utukufu hata utukufu hata utukufu, na kurudia ile mbegu yake ya asili kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, pamoja na ishara zile zile, ajabu zile zile, ubatizo ule ule, watu aina ile ile, wakitenda vile vile, wakiwa na uweza ule ule, mwamsho ule ule. Ni kutoka utukufu hata utukufu, na hatimaye tutabadilishwa kutoka utukufu huu kuingia katika mwili wake wa utukufu ambapo tutamwona yeye. Ibrahimu aliona huo huo. Sasa tazama, tunaona jinsi alivyobadilishwa tangu Kalvari. Tumekaribishwa kushiriki utukufu wake. Sasa katika Wakorintho wa kwanza 12 tumebatizwa katika mwili wake kwa roho moja, zote tumebatizwa, si kwa maji mamoja, roho moja, sisi sote tumebatizwa. Hiyo ni kweli. Basi na ndipo tunakuwa sehemu yake. Natumaini siwakawishi sana, naona natumaini siwakawishi, lakini ni kama tu mziki wa taarabu kubwa unaochezwa au kuchezwa mchezo wa kuigiza. Si mengi sana kuhusu mziki wa taarabu au michezo ya kuigiza, bali nilikuwa nikitazama mchezo huu niliokuwa nikinena juu ya Carmen, wakati mpindi yangu na wengineo walikuwa humo, nao walikuwa wakicheza huu mziki wa taarabu katika Carmen, walikuwa wakiuigiza mziki ulikuwa ukicheza jambo lile lile. Hivyo ndivyo ilivyo unapobatizwa na Roho Mtakatifu katika Kristo. Sasa oneni, wengi wenu mmesoma ama kusikia hadithi ya yule mchungaji mashuhuri wa Kirusi aliyetunga Petro na mbwa mwitu, na jinsi yeye wao waliigiza huo kwa mifano na kila kitu. Na yeyote anayejua hadithi hiyo anaisoma kwa kikaratasi na anaweza kusikia mziki huo wa taarabu, jinsi unavyoigizwa huo mchezo wa kuigizwa ukichezwa, kwani wao wanajua kila badiliko. Wao wanaweza kuangalia hapa na kuona badiliko. Bali sasa inakuwaje kama mtungaji huyo ataandika jambo fulani na tunaona ya kwamba aliigizwi vilivyo? Tunaona basi ya kwamba jambo fulani limetendeka, kuna kasoro fulani. Tunapowaona yeye aliyeutunga kutayarisha na kuandika, ndiposa wacheze mziki wa taarabu, watoe sauti mbaya na kasoro, kiongozi aliashiria vibaya. Maona, hiyo ndiyo shida siku hizi, ndugu zangu wa Luteri.
Ndugu zangu wa Baptisti, ndugu zangu wa Pentekosti, ndugu zangu wote kutoka madhehebu yote mbalimbali, hivyo ndivyo ilivyo. Mwaona, unajaribu kutoa sauti iliyotolewa katika siku za Luther au Wesley hivi, huku karatasi ya mziki hapa ikionyesha ya kwamba ni siku nyingine. Naona mwaona, hatuwezi kuishi katika nuru ya Luther. Yeye alikuwa mrekebishaji, tunadhamini sehemu yake, bali hiyo tulicheza tukamaliza. Tuko humu nyuma ya kitabu sasa. Naona hatuwezi kucheza hivyo. Sasa njia pekee mtakayoweza kulifanya, ndugu zangu, ni hii. Na ndugu zangu wa ulimwenguni, wa sehemu mbalimbali ulimwenguni, huenda nikasema kuna njia moja tu kwa huyo kiongozi kufanya. Hana budi kuingia katika roho ile ile alimokuwa mtungaji wa nyimbo wake, basi anafaulu. Na wakati kanisa taarabu yenyewe, ambapo ulimwengu unatazama hizi ishara na ajabu, kanisa na mchungaji na kiongozi wote wakiingia katika roho ya mchungaji, basi wanaposema siku za miujiza zimepita, hawaimbi sauti ya kweli, bali muziki unapofikia mdundo kweli kweli na kuingia katika roho halisi yake, utawezaje kufanya hivyo isipokuwa roho ashuke kutoka kwa mchungaji? Amin. Siku za miujiza hazijapita bado, taarabu inalia kwa sauti kuu, amina. Tunapopiga hivi, Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele, taarabu inalia kwa sauti kuu, amina. Mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Taarabu inalia kwa nguvu, amina. Ninayo, hamna tena kubahatisha kuhusu hayo. Wakati huo taarabu yote ina ulinganifu na neno, inaenda tu. Ndiyo, lo, ni jambo tukufu sana. Kiongozi na mchungaji hawana budi kuwa katika roho yule yule, na pia wanamuziki hawana budi kuwa katika roho yule yule, wapate kuigiza wote, na ulimwengu unashangaa nini kinatendeka. Huo ukamisi wanaonena habari zake na waniudhi kwake, na huu muungano na mengine yote na mtengano huu wote, jamani, rehema! Hivi upuzi wote hali kuja kwa Bwana kumewadia. Kuna kitu kinachopigwa vibaya. Nasikitika, kiongozi ana viongozi wametoka katika roho ya mchungaji. Tunapopata roho wa mchungaji, ule uweza asili wa Mungu, ambapo Biblia ilisema watu wa kale waliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika Biblia hii, utaona ya kwamba hivyo vipande viwili vya karatasi ya Wachina vitaumana tu kama vile Biblia ya Mungu na muumini wataungana, kwa sababu hao wawili wamo katika roho yule yule. Hao ni kitu kile kile, wanaunganika moja kwa moja. Tunachohitaji siku hizi ni viongozi. Hiyo ni kweli. Rudi kwa neno, rudi na kuliamini jinsi tu lilivyosema, ndipo mnamwona Mungu mwenyewe. Huko ni kufunuliwa. Mchezo wa kuigiza unafanywa kweli. Siku hizo wao husema vema, yeye ni Mungu wa kihistoria. Tunajua alivuka bahari ya Shamu, alitenda haya yote, naye alikuwa katika tanuru ya moto uwakao pamoja na wana wa Kiebrania. Mungu wa historia anafanya nini ikiwa yeye si yule yule leo? Mwanadamu daima anamtukuza Mungu kwa yale yeye alifanya, akitafakari yale atakayotenda na anapuuza yale anayotenda. Hiyo ndiyo tabia ya mwanadamu kufanya hivyo, na ni jambo lile lile siku hizi, ndugu zangu, ni jambo lile lile. Jamani, na turudi tukaifanya taarabu icheze vizuri, ambapo walimwengu wanaweza kuona. Yesu alisema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu kwangu, na ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hebu na viongozi waingie katika roho halisi pamoja na wanamuziki na pamoja na mchungaji, kila kitu kitakuwa sawa. Ndipo tuna hamna bahatisho juu yake, tumeunganika naye wakati huo. Waebrania 13:8 ilisema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tumeunganika naye katika Matendo 2, tunaunganika nao kwa ubatizo ule ule, jambo lile lile, yote aliyokuwa wakati huo na yote aliyo, yote yeye aliyokuwa na yote aliyo, ndivyo tulivyo, ndivyo hasa. Kama vile kama nikitaka kuwa Mwamerika kweli, sina budi kuunganika na chochote ilichokuwa, chochote Ilicho. Sina budi kuunganika nayo. Iwapo mimi ni Mwamerika kweli kweli, iwapo mimi ni Mwamerika kweli kweli, basi nilishuka pwani ya Plymouth Rock. Amina, nilifanya hivyo. Iwapo mimi ni Mwamerika, wewe pia ulishuka pwani ya Plymouth Rock pamoja na wale baba wasafiri katika Plymouth Rock waliposhuka pwani kule, nilikuwa pamoja nao, wewe pia, kila mmoja. Nalipanda farasi pamoja na Paul Revere moja kwa moja barabarani kuwatahadharisha. Hiyo ni kweli hasa. Moja kwa moja hapa chini katika Valley Forge, nikavuka Delaware iliyojaa barafu pamoja na kikosi cha askari ambao nusu hawakuwa na viatu. Niliomba usiku kucha pamoja na George Washington hapo mbele, nikavuka Delaware nikiwa naona moyoni mwangu sisi na Amerika. Naam Bwana, huko Valley Forge bila shaka nilifanya hivyo. Nilishukuru pamoja na wale baba wa kwanza walioshukuru, nikamrudishia shukurani Mungu. Kama mimi ni Mwamerika halisi, mimi niliunganika pale mezani. Kama ni Mwamerika halisi, niliunganika niliposimama na Stonewall Jackson. Iwapo mimi ni Mwamerika halisi, niliunganika katika Boston Tea Party. Naam Bwana, nilipokataa kufungwa macho yetu, wakati nilipokuwa Mwamerika halisi, niliunganika hapo kwa hayo. Naam Bwana. Jamani, nilipiga kengele ya uhuru tarehe 4 Julai mwaka 1776. Nilipiga kengele ya uhuru hapa na kutangaza kwamba sisi ni huru. Kusudi ni Waamerika kweli kweli, ilinipasa kufanya hivyo. Niliunganika na ile aibu yake ya mapinduzi wakati ndugu alipigana dhidi. Sina budi kustahimili aibu yake, jinsi tu navyoahidi kustahimili utukufu wake. Iwapo mimi ni Mwamerika, sina budi kufanya hivyo. Niliunganika nayo. Naam Bwana, niliunganika katika Gettysburg kule chini wakati Lincoln alipotoa hotuba yake. Naam Bwana, nilikuwa katika kisiwa cha Wake juu ya miili ya askari iliyolowa damu. Naliinuka katika kisiwa cha Wake kule Guam, nikasaidia kupandisha ile bendera. Ni Mwamerika kweli kweli. Amina. Yote iliyo ndivyo niliyo mimi, na naona fahari kwake. Ndivyo hasa yote Amerika imekuwa, yote iliyo ningali hiyo kusudi ni wa Amerika. Chochote ilichokuwa sina budi kuwa, sababu mimi nimeunganika nayo. Ni jambo lile lile unapokuwa Mkristo wa kweli, huna budi kujiunganisha nao. Nilihubiri pamoja na Musa na kuwa pamoja na Nuhu na kuwaonya watu juu ya hukumu ijayo, kuwa Mkristo halisi. Nilikuwa pamoja na Musa katika kijiji kilichowaka moto, niliona ile nguzo ya moto, niliona utukufu wake. Nilikuwa pamoja na Musa kule jangwani. Kuwa Mkristo sina budi niunganike na chochote Mungu alichokuwa. Kuwa Mkristo, niliona utukufu wake, nilisikia sauti yake. Usijaribu kunieleza vingine sasa, kwa maana nilikuwa huko, najua ninayonena. Niliona kile kilichotendeka. Naam Bwana, nilikuwa katika bahari ya Shamu nilipoona Roho ya Mungu ikishuka na kutenganisha maji kutoka upande mmoja, si kupitia kwenye kundi la nyasi wanavyojaribu kusema siku hizi, bali kupitia kwenye futi 90 za bahari. Nilimwona Roho wa Mungu. Nilitembea na Musa kupitia katika nchi kavu kuvuka bahari ya Shamu. Nilisimama karibu na mlima Sinai na kuona ngurumo na umeme zikianguka. Nilikula mana pamoja nao kule, nilinywea ule mwamba. Ningali ninafanya hivyo usiku wa leo. Niliunganika na wanaokula mana na hao walionywea huo mwamba. Niliunganika pia na Joshua alipopiga tarumbeta na kuta za Jeriko zikaanguka. Nalikuwa katika tundu la simba na Danieli. Nalikuwa katika tanuru inayowaka moto pamoja na wale wana wa Kiebrania. Nalikuwa pamoja na mlima, pamoja na Eliya juu ya mlima Karmeli. Nilikuwa pamoja na Yohana Mbatizaji na mbele zao hao wenye kulaumu. Nilimwona Roho wa Mungu akishuka. Nilisikia sauti ya Mungu ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu nayependezwa kukaa ndani yake. Na Bwana, bila shaka niliunganika naye. Ndivyo hasa niliunganika pale kwenye kaburi la Lazaro alipomfufua Lazaro. Niliunganika na yule mwanamke kisimani wakati yeye alipomwambia dhambi zake. Naam Bwana, bila shaka niliunganika naye katika kifo chake. Nami niliunganika kwenye ile Pasaka ya kwanza, nalifufuka pamoja naye toka mle. Niliunganika naye katika mauti yake. Nilikuwa pamoja na wale 120 orofani, niliunganika nao.
Lo, najisikia wa kidini sana. Lo, mie niliunganika pale, mimi ni mmoja wao, niliunganika, nina tukio lile lile walilokuwa nalo
I was there when it happened.
ilipotendeka kwa Mkristo halisi. Nilishuhudia upepo wa nguvu ulioondoka kasi ukija, niliushuhudia huo. Nilisikia uwezo wa Mungu ulipotikisa. Nilikuwa pamoja nao walionena kwa lugha. Nilisikia upako ukija mle, nilikuwa pamoja nao, niliunganika nao wakati Roho alipoanza kunena kwa lugha kupitia kwao. Nilikuwa pamoja na Petro mbele ya wenye kulaumu wake katika Matendo 2 alipohubiri mahubiri makubwa, hata niliunganika naye na Bwana. Wakati wa mitume 4 walipokusanyika pamoja, nilikuwa pamoja nao wakati jengo lile lilipotikisika. Baada ya mkutano wa maombi, jengo lilipotikizwa mahali walipokuwa wameketi, niliunganika nao hapo. Nilihubiri na Paulo juu ya kilima cha Maasi na Bwana. Nilikuwa pamoja na Yohana kwenye kisiwa cha Patmo na kuona kule kuja kwake kwa pili. Nilikuwa pamoja na Luther katika yale marekebisho. Nilikuwa pamoja na Wesley, huyo kinga kilichonyakuliwa miotoni wakati ule uasi mkuu dhidi ya kanisa Anglikana. Nilikuwa pale pamoja naye, nami nimo humo katika mwaka wa 1964 katika Philadelphia, Pennsylvania, nikiunganika na kundi namna ile ile lenye tukio lile lile. Sina budi kuwa hivyo niwe Mkristo, yanibidi nijiunganishe ambapo neno la Mungu tayari linadhibitishwa. Limeunganika na kundi linalosikia Roho wa Mungu, limeunganika na kundi linalojua ya kwamba yeye amefunuliwa, linalojua ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, na linalojua kwamba huu si ushupavu wa dini, ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Mimi nimeunganika na kundi hilo hapo usiku wa leo. Hata ingawa wanaitwa kundi la wazushi, bado kundi la washupavu wa dini kwa ajili ya neno la Mungu, alisione yeye ajili ya Yesu Kristo, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa hao. Niko pamoja nao barua zilizo hai ambazo nilinena habari zake, zilizothibitishwa. Mungu aliyetiwa utaji katika umbo la mwanadamu ndani ya wanaume na wanawake. Lo, Mungu katika enmofu yake tena amejifunua na kujijulisha kwa watu wake. Mfalme mkuu aliyeweka kando utukufu wake. Baada ya kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, nitafichwa kwao, bali ninyi mtaniona mimi, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu kote kote, hata utimilivu wote. Kibadilika kutoka Luther hata Wesley na kadhalika, kutoka utukufu hata utukufu, mimi ni ngali Mungu yule yule ambaye anarudi kwenye ule utukufu wa asili. Haleluya! Yeye amevunja kila utaji wa kidhehebu, kila kizuizi cha sauti. Hiyo sauti iliyosema, lo, huo ni ushupavu wa dini, amefunjilia hiyo mbali. Sauti iliyotoka humo na kusema, lo, watu hao wanachochea, alifunjilia mbali utaji huo. Naam, yeye alifanya hivyo. Lo, hamwezi kufanya hivyo, ninyi si kitu ila kundi la washupavu wa kidini. Alivunja huo kabisa. Hamna kitu kama uponyaji wa kiungu. Yeye alivunja huo moja kwa moja. Jamani, kwa maana neno lake lilisema hangefanya hivyo. Hauwezi kushinda neno la Mungu. Na hapa iwasimama bado usiku wa leo, mshindi aliye mkuu. Tangu avunjilie mbali kila Methodist, Baptist, Presbyterian, kila namna nyingine ya utaji, yungali anasimama mbele ya watu wake usiku wa leo, hajashindwa na mapokeo. Na watu waseme wanavyotaka kusema, wanavyotaka, chochote wanachotaka. Mungu yuaja moja kwa moja akavunjilia mbali kizuizi hicho cha sauti. Na kumbukeni, wao niambia ya kwamba aeropleni inapovunja kizuizi hicho cha sauti, hamna kikomo cha mbio zake. Nami nakwambia, unapovunjilia mbali hicho kizuizi cha mapokeo ya kwamba Yesu alikuwa kule nyuma kabisa na yeye hajuko sasa, unapotambua ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, hamna kikomo cha yale Mungu anaweza kutenda hapa hapa katika mkutano huu na kuonyesha ulimwengu huu wanachohitaji. Si maonyesho ya ulimwengu, bali ufufuo wa ulimwengu utakaojazwa na kubatizwa kwa uwepo wa Mungu aliye hai. Enmove akijifunika katika mwili wa binadamu. Haleluya!
Naamini kila kizuizi, kila utaji umevunjwa, kila utaji, hamna kinachoweza kuficha uwepo wake. Watu wanapopata njaa mioyoni mwao, kuna utaji ulio tayari kuvunjwa. Unaweza tu kutumainia hilo. Pasua kila utaji kwa Roho Mtakatifu aliye mkuu, naye yuasimama hapa usiku wa leo, mshindi aliye mkuu, yeye yule jana, leo na hata milele. Ponya wagonjwa, kuwabatiza waamini jinsi alivyofanya. Yeye ni mshindi aliye mkuu. Mashetani waliowekewa hukumu ya kifo wanakimbia, na Bwana wao hufanya hivyo kila wakati, yeye akiwepo. Kwa kufunga, huenda nikasema hivi, nilisoma hadithi miaka mingi iliyopita kuhusu mzee mmoja mcheza fidla. Naye alikuwa na fidla kukuu, na alikuwa akitaka kuiuza. Mnasikia hadithi hiyo mara nyingi, na walitaka kuiuza kwa kiasi fulani. Nadi akasema, ni nani atakayenipa kiasi fulani? Nami naamini ya kwamba alipewa sarafu chache, labda sumni ama chochote kile. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara mtu fulani akasimama huko nyuma akasema, hebu kidogo. Yakaondoka akaenda na kuichukua. Hebu tuwaze kwamba aliucheza huu.
There is a fountain
Damu imebubujika ni ya Emanueli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli. Basi alipoiweka chini, hapakuwepo jicho kavu mahali hapa. Wakasema, ni nani atakayetoa? Mmoja akasema 5,000, 10,000, haingalinunulika kwa fedha. Kwani mzee mtaalamu wa fidla alikwisha kuonyesha ubora wake halisi. Jamani, ndugu dada, sasa hebu na mtaalamu wa neno hili aliyoiandika, Roho Mtakatifu aliye mkuu, pake uta wake utovu wa upendo na kuuvuta kupitia moyoni. Damu imebubujika ni ya Emanueli. Utaona thamani yake dhahiri na umwone Mungu aliyefunuliwa akionekana wazi ya kwamba ni yule tu kama alivyokuwa aliposhuka katika siku ya Pentekoste juu ya watu, alipojikenaus mwenyewe akajimiminia kwao. Hiyo ni kweli. Unasema, ndugu Branham, nimejaribu, nimejaribu, nimefanya hivi vile na vinginevyo. Siku moja nilikuwa na mkutano huko Carlsbad, New Mexico, nasi tukaingia kwenye lile pango kubwa la popo kule chini, na ilionekana kijini, nasi tukaingia mle na mtu huyo alipoingia chini kule mahali hapa akazima taa. Jamani, unaweza kuwaza jinsi ilivyokuwa giza. Ilikuwa giza hivi kwamba ungeipapasa. Na hiyo ndiyo hali nyakati hizi ziko karibu kuwa, tunapoona kanisa ambalo hushindwa kutambua neno la Mungu, uonapo binti zetu Wazayuni wakitenda wanavyotenda, uonapo ndugu zetu ambao huvuta sigara na kunywa pombe na kufanya mizaa na kadhalika, na huku angali wanajaribu kushikilia maungamo yao katika Kristo. Jamani, imekuwa giza, ni giza nene. Tunaona ishara za kuja kwake. Utakuweko kila mara huwa giza sana kabla tu ya mapambazuko. Kwa ile nyota ya asubuhi inachomoza kuyamkua siku na kuitangulia na kuonyesha kwamba inakuja. Tazama, mle ndani walipozima hiyo, kulikuwako msichana mdogo aliyelia kwa nguvu sana, na kulikuwako mvulana mdogo aliyesimama karibu na yule kiongozi, naye alimwona huyo kiongozi alipozima hizo taa hivyo. Naye huyo dada mdogo nusura augue kwa ghafla, alikuwa akipiga mayowe na kurukaruka juu chini. Jamani, itakuwaje tena? Imekuwaje? Kuna nini? Unajua alivyomwambia kwa sauti kuu, yeye alisema, usiogope maskini dadangu, kuna mtu hapa ambaye anaweza kuwasha taa. Sikiza maskini dadangu, huenda ukafikiri sisi ni wadogo na tu wachache sana, bali usiogope, kuna mtu hapa anaweza kuiwasha taa. Huyo ni Roho Mtakatifu. Je, mnamwamini? Hebu na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda mfupi tu. Nasikitika nimewakawisha sana. Ee Mungu mkuu wa mbinguni, unayejifunua, ukijionyesha wazi, ukijifanya ujulikane, Mungu mkuu wa utukufu, chukua mafanusi haya usiku wa leo na hebu yayangukie mioyo ya watu, nasi na tumwone huyo aliyefunuliwa ambaye alishuka na kupasua lile pasia la hekalu. Ndiposa akatoka moja kwa moja kwenye hilo pasia, akaja moja kwa moja akaingia katika pazia za wanadamu tena katika siku ya Pentekoste.
Amekuwa yule yule daima, akibadilika kutoka utukufu hata utukufu.
Has ever been the same, changing from glory to glory.
Sasa basi tumerudi moja kwa moja kama maumbile yanavyotenda, moja kwa moja kurudia ile mbegu asili, moja kwa moja kutoka wakati mmoja wa kanisa hadi mwingine.
And now we're right back like all nature acting, right back to the original seed, right from one church age to another.
Na wakati wa mwisho hapa, sisi hapa pamoja kwa moja kurudia kile kitu kilichoanguka kwenye siku ya Pentecost, kutimiza kila andiko, nuru katika wakati wa jioni.
And in this last age here, here we are right back to the original thing, the fall of the day of Pentecost, to fulfill every scripture, the light in the evening time, and the works that I do shall you also.
Na kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya.
So many things that you promised in your word.
Mambo mengi sana ulioahidi katika neno lako Baba. Iwapo kuna mmoja hapa ambaye bado hajapasua hilo pasia, ama ikiwa kuna mmoja hapa ambaye amemwigiza tu mtu mwingine ambaye amekwisha kupitia hilo pasia, toa neema usiku wa leo Baba.
Father, if there be one here who has never broke through that veil yet, or if there be one here who's just impersonated someone who has went through the veil, give grace tonight, Father.
Hebu na wamwone huyo mshindi mkuu akisimama hapa, aliyejaa neema na uweza wa kusamehe.
May they see that mighty conqueror stand here, full of grace and power to forgive. Grant it, Father.
Tujalie Bwana. Na huku vichwa vyetu vikiinamishwa, wakuweko wengine humu, wangapi naweza kusema hivyo?
And while our heads are bowed, would there be some in here? How many might I say that? Would say,
Wangesema, Ndugu Branham, nainua mkono wangu niombe.
Brother Branham, I'm lifting my hand. Pray for me.
Endeleeni kuinamisha vichwa vyenu na kuinua mikono yenu, na kwa kuvunja kupitia kila pasia niwezayo, hata niweze kumwona yule mshindi.
Just keep your head bowed and raise. I want to break through every veil so I can really see the conqueror. God bless you.
Mungu akubariki.
My, the hands up in the balconies to the right.
Jamani, mikono hiyo kule nyuma kwenye roshani upande wa kuume, Mungu awabariki.
God bless you.
Roshani kule nyuma, Mungu awabariki.
Balconies to the back. God bless you. Be real honest.
Iweni waaminifu kabisa. Upande wa kushoto, inueni mikono yenu ukaseme, Ndugu Branham, huenda nimekuwa Mkristo kwa miaka mingi, bali hakika sijatoka kwenye hilo pazia.
To the left, raise your hand and say, Brother Branham, I might have been a Christian for years, but really, I've never come through the veil.
Sijafanya hivyo, hakika sina hicho walichokuwa nacho hapo awali.
I've really never done it. I haven't got that what they had then.
Leo tunacho.
Today we got on a hotbed plant.
Mimi ni mmea uliokuzwa katika tuta, lililokuzwa katika tuta.
You take a flower that's raised in a hotbed, you have to bathe it, care it, spray it, water it.
Huna budi kulitunza kama mtoto, kulibembeleza, kulinyunyizia dawa, kulinyunyizia maji. Bali hilo ua la asili lilokuwa mle jangwani, ua la aina ile ile linafanana nalo, halipati hata maji hata kidogo, bali hamuna mdudu anayelifikia.
That original plant that grows out there on the desert, same kind of flower, looks like it. Don't get a bit of water, but no bugs get on it. It's rugged.
Si laini, ni halisi.
It's a real. Could you compare Christianity with Christianity today with what it was then?
Ungelinganisha Ukristo na Ukristo wa siku hizi na ulivyokuwa wakati huo, ungewaza kundi hili tunaloliita Wakristo siku hizi ulimwenguni kote likiwa kama wao walivyokuwa baada ya Pentekoste, wakibebelezwa na kupapaswa na kutoka katika kanisa moja hadi lingine, na kusema jambo usilopenda, unainuka na kuondoka.
Could you imagine this group, what we call Christians today across the world, being like those was after Pentecost? Babied and patted and from one church to another, say something you don't like and up and walk out? No, oh, could you imagine that?
Jamani, ungewazia hilo?
No. What is the matter? It's a reproduction.
La, kuna nini? Ni mwigizo.
Michelangelo that created the monument of Moses.
Michelangelo aliyeunda ile sanamu ya ukumbusho ya Musa. Unaweza kupata mwigizo wa hiyo kwa bei nafuu sana, bali ile ya asili, yule aliyechora meza ya Bwana, nakisia hiyo picha asili ingegharimu dola milioni kadhaa, kama hata ungaliweza kuinunua.
You can get a reproduction of that very cheap. But the original, the one who painted the Lord's Supper, I guess that original painting would run into millions of dollars that you could even buy.
Sijui hata iliko, bali unaweza kununua mwigizo wake kwa bei rahisi ya $1.98.
Don't even know where it's at. But you can buy a cheap reproduction of it for about $1.98.
Unaweza. Na hivyo ndivyo ilivyo siku hizi.
And that's the way it is today.
Kristo rahisi, mwigizo anayejiunga tu na kanisa.
A cheap Christian, a reproduction, just a church joiner. You can buy them out for a cigarette or a common drink
Unaweza ukawanunue kwa sigara moja ama kinywaji cha kawaida, au mwanamke aliyekata nywele zake amepaka mdomo wake rangi.
or a woman with cut hair, painted lips. You can buy her anything in the fashions of the world.
Unaweza kumnunua kwa chochote katika mitindo ya ulimwengu,
But you can't touch that genuine.
ukaguza yule aliye halisi.
I see him in full video, the same yesterday, today, and forever.
Namwona yeye akionekana dhahiri, yeye yule jana, leo na hata milele. Jamani wa Kristo, je, hamtaki kuwa Kristo halisi?
Oh, Christian, don't you want to be a real Christian?
Iwapo kuna yeyote ambaye hakuinua mkono wake, je, unaweza kufanya hivyo tu niendapo kuomba?
If there's any didn't raise your hand, will you do it while I'm still praying?
Mungu akubariki, Mungu akubariki. Lo, hivyo ni sawa. Tazama tu. Baba yetu uliye mbinguni, neno lako halitakurudia bure.
Our Heavenly Father, thy word shall not return to thee void.
Ni wewe uliyefanya ahadi.
You're the one made the promise, and we're responsible for saying that you said it.
Wajibu wangu ni kusema tu ya kwamba wewe ulisema hivyo.
I'm just repeating your words.
Narudia tu maneno yako.
You said, he that heareth my word and believeth on him that sent me has eternal life.
Ulisema, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
You promised.
Wewe uliahidi. Na Bwana, tunajua tunayo hiyo miigizo siku hizi.
And Lord, we know we have them reproductions today. Many that say they believe when they don't.
Wengi ambao wanasema wao wameamini, bali hawaamini, wanaonekana.
This shows that.
Hali Bwana, kuna walio wa kweli pia.
But Lord, there's some genuine too.
Naomba ya kwamba utatujalia hapa usiku wa leo ya kwamba kila mwanamume na mwanamke, mvulana au msichana, haidhuru wako katika taifa gani, ni wa rangi gani, ni wafuasi wa kanisa gani, Mungu wajaze.
I pray that you'll just grant to here tonight that every man and woman, boy or girl, no matter what nation they are, what color they are, what church they belong to, oh God, fill them.
Hebu na waone dhihirisho halisi la Yesu huyo huyo akiwemo miongoni mwetu, kama alivyokuwa siku ya Pentekoste alipojifunua mwenyewe kwa ajili ya kizazi hiki akiwa Roho Mtakatifu.
May they see the real manifestation of that same Jesus today right among us, as he was at the day of Pentecost, when he revealed himself for this age, being the Holy Ghost. Grant
Tujalie.
seeing the word is fulfilled, the prophecies come to pass.
Napoona neno limetimizwa, unabii umetimia, tunalinganisha siku hizi kile kinachoitwa kanisa la ulimwengu au barasa la makanisa ulimwenguni, na kulinganisha hayo na ile ahadi katika Pentekoste.
We compare today what's called the church of the world or the World Council of Churches, and compare that with the promise on Pentecost.
Hakuna ulinganifu kamwe. Hatuwezi kuvuliwa nguo zetu chafu na tiketi hiyo.
But Lord God, if we'll come back to that fountain,
Bali Bwana Mungu, iwapo tutarudi kwenye hiyo chemchemi, muna njia ya kusafishia, ndipo ujuzi wetu, neno la Mungu vitalingana zote mbili. Basi tunaweza kudai mali yetu. Tujalie Bwana usiku wa leo, ninapowakabidhi watu hawa mikononi mwako, mpe kila mmoja mahitaji yetu Baba, twaomba katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kusimama kungoja kwa muda mrefu, nami nasikitika niliwakawisha hata saa 4:10. Mungu awe nanyi hata nitakapowaona asubuhi. Nairudisha ibada hii sasa, nakisia kwa msimamizi wa sherehe.